Asante sana kwa kuwa nasi na karibu tena. Mnamo Alhamisi wiki hii, Rais William Ruto anatarajiwa kuipandisha hadhi ama kuupandisha hadhi mji wa Eldoret ili kuwa jiji la tano humo nchini. Elvis Kosgei amezungumza na wadau mbalimbali kutathmini maandalizi ya hafla hiyo, huku kikosi cha KTN kikipiga kambi mjini Eldoret kuwaletea matangazo mubashara.
Siku tatu zimesalia kabla ya mji wa Eldoret kuingia katika daftari la kumbukumbu na kuwa jiji la tano humu nchini kama inavyoelezwa na wadau kutoka kaunti na manispaa ya Eldoret.
The guest of honor will be the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Our anticipation and our excitement in the region is because we're going to be elevated to that status. It is not only elevation, but we want to look at the benefits that come along with us being elevated to a city status, that we are looking forward to attracting investors from outside and inside Kenya.
The athletes who have raised the flag of the Republic of Kenya high have also raised the flag of Eldoret very high. Life in Eldoret is very good. You may be aware that Eldoret has a very high altitude, an average of 16 degrees centigrade per year. Very welcoming.
This being the fifth city of the Republic of Kenya, and also graced by the fifth president of the Republic of Kenya, who hails from this county. So we expect on Thursday to be a joyous event, and the residents of Uasin Gishu to enjoy.
Ni nafasi ambayo wanasema itasaidia katika makuzi ya mji kibiashara na hata kiuchumi. Halikadhalika, dhana kuwa gharama ya maisha itapanda baada ya Alhamisi imesemekana kuwa potovu.
Till the people will decide on how to live in this town, what is to be paid, what is not to be levied, just like that. So to me, there is no cause for panic, because at the end of the day, it is our town, and we will live it, we will make it as hospitable as possible.
Consider as Eldoret is vertical growth rather than horizontal growth. For this reason, we are going to involve the residents of Eldoret on its expansion and the extent to which they will allow Eldoret to expand, and so that we are able to allow agriculture to thrive.
We are ready on that day on 15th. We want to welcome everybody from 9 a.m. We want to be at the sports club so that we will be able to receive the city.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Bila shaka ni taarifa nzuri na za kuvutia kwa wakazi wa Eldoret. Jiji hilo ama mji huo ukitarajiwa kuwa jiji kuanzia Alhamisi. Bila shaka tunawapa pongezi mwanahabari wetu Dennis Aseto, na muona upande wa pili anajiandaandaa, atakuwa akizungumza naye Gavana Jonathan Bii, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, kuanzia mwendo wa saa 2. Ni picha za moja kwa moja zinazokujia kutoka mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Tutakuwa tukimpisha Dennis Aseto azungumze na gavana, atueleze wamejiandaandaa vipi na ni vipi vigezo gani vilizingatiwa wakati wa kuamua kwamba mji huo sasa utakuwa jiji. Kwa hivyo usipitwe na mahojiano hayo. Tunawapa pongezi wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu. Tuingie madukani. Hassan Juma atakuwa akirejea na taarifa za michezo na kusihi usiende mbali.